Semaji, mambo?
Bana safi ndugu yangu.
Habari ya Arusha?
Arusha ni njema, kila kitu kiko sawa sawa.
Watu wanahofia mvua.
Hali ya hewa inatilia mashaka, lakini jana wakati tunafika kulikuwa kuna kimvua cha hapa na pale, na jioni ikapiga manyunyu kidogo. Leo tangu tumeamka hali ni shwari, jua limewaka. Tunachoomba tuna kesho vile vile hali iwe namna hii, kwa sababu ikipiga mvua kubwa hapa kuna hatihati uwanja ukatota, alafu mnyama akashindwa kufanya maajabu yake. Kwa hiyo tunaomba kesho jua kali liwake ili boli itembee na Simba tufanye mambo yetu kwa ufanisi na ubora wa hali ya juu.
Kwa hali ya uwanja ulivyouona, je, boli itatembea?
Kwa hali niliyoiona kama haitobadilika boli itatembea. Nyasi zikipungua kidogo tu, kuna wingi kidogo, nyasi zikipungua kidogo, tuna uzuri, tumezungumza na meneja wa uwanja hapa na yenyewe ameliona hilo. Kwa kama zikipungua kidogo, na ukiangalia yako baadhi ya maeneo tayari wameshaanza kupunguza. Kuna sehemu zimebaki kama kuna panki panki tu hivi. Kwa hiyo akishaweka level hapo basi utamuona Anicet Oura akiteleza kama kawaida yake. Utamuona Libasse Gueye akimwagika kama kawaida yake. Utamuona Chama akipiga malocomotive feint kama kawaida yake. Kimsingi utaiona Simba kesho kama kawaida yake.
Kikosi kikoje?
Kikosi kiko katika hali nzuri. Wachezaji wetu wote ambao tumesafiri nao wapo katika hali nzuri na wote watakuwa sehemu ya mchezo. Wale wote ambao walishiriki kwenye mechi dhidi ya Singida kujumlisha wengine ambao walikuwa bench, wote wapo katika hali ya ufasaha kabisa na wako tayari kwenda kuitumikia Simba. Kuwa na kikosi kilichokamilika kinakupa taswira ya kwamba mwalimu anakuwa na uwanda mpana wa kuchagua nani aanze naye, nani amtumie, nani asubiri.
Umefuatilia mazoezi vizuri, je, kuna mabadiliko yoyote kesho tutarajie?
Sijaona mabadiliko. Ni timu ile ile ambayo mwalimu alianza nayo kwenye mechi ya Singida, na of course ile ndio imekuwa timu yake kwa siku za hivi karibuni. Kumekuwa kuna badiliko kubwa kwenye eneo la ushambuliaji kama Selemani Mwalimu anakuwepo, lakini kwa sasa kwa kuwa Selemani Mwalimu hayupo, basi mwalimu anatumia kikosi chake cha ushindi kile kile ambacho alikitumia katika mechi dhidi ya Singida.
Sawa, leo asubuhi nimeona mmeenda kumtembelea beki wetu Kisiki Wilson Nangu. Watu wangependa kufahamu.
Wilson Nangu alipata ajali kazini, nasema hivyo, ama majeraha, aliumia kwenye mchezo wa Esperance ligi mabingwa Afrika, na tukampeleka Afrika Kusini kwa ajili ya matibabu. Ametibiwa na sasa yuko nyumbani kwao Boma Ng'ombe hapa Kilimanjaro akiendelea na matibabu. Hii leo mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya Simba Sports Crescentius Magori, mwenyekiti wa kamati ya mashindano ambaye vile vile ni mjumbe wa bodi ya kurugenzi Swedi Nkwabi, pamoja na Habibu Nasa ambaye ni mjumbe wa kamati ya mashindano ya Simba Sports, pamoja na mimi mwenyewe tulifunga safari kutoka Arusha mpaka Boma Ng'ombe kwenda kumjulia hali kijana wetu. Namshukuru Mwenyezi Mungu anaendelea vizuri, bado ana POP, ana lile ogo mguuni, lakini kwa maelezo yake ni kwamba hasikii maumivu ya aina yoyote yale, na anachosubiri hivi sasa ni kwenda kutoa lilo POP, alafu atavishwa bao, na baada hapo anakuwa yuko kwenye hatua za mwisho za kupona kabisa. Kimahesabu Nangu atarejea tena kazini ama uwanjani ifikapo mwezi wa 7 mwaka huu. Kwa hiyo kwa sasa bado anaendelea kujiuguza na ameamua kurejea nyumbani kwao Boma Ng'ombe Moshi ili Kilimanjaro ili apate utulivu, aweze kupona kwa 100%. Atakaporejea kwenye kazi yake arejee akiwa yuko fiti kalikiti. Na huu ni utamaduni. Leo tumeanza kwa Wilson Nangu, lakini tunaye Abdulrazak Hamza ambaye na yeye aliumia katika mechi za kimashindano, na yeye atakuwa nje kwa muda mrefu. Takwenda kumtembelea. Uzuri wa Abdulrazak ni kwamba wakati mwingine huwa tunakutana naye uwanjani kwa maana ya kambini akiwa anakuja kupokea maelekezo ya madaktari, sanjari na Kamara ambaye naye vile vile anaendelea kupata matibabu na atakuwa nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo tumefanikisha hilo hii leo na Amefurahi na uzuri tumemkuta yeye na familia yake, mama yake, dada yake, wamefurahi kuona ya kwamba hatujamtenga kijana wetu na bado ana mkataba na Simba Sports Club, anaendelea kupata stahiki zake zote mpaka atakapopona na kurejea kazini. Lakini vile vile tunaye Yakub Suleiman ambaye naye bado vile vile anaendelea na matibabu. Katikati hapa alijaribu kurudi lakini bado ikaonekana anastahili kupata muda zaidi wa kuendelea kutibiwa. Kwa sababu nakumbuka mechi ya dabi tulikuwa naye. Kabla mechi ya dabi nyuma yake ilikuwa mechi gani tena? Dodoma, eh?
Dodoma.
Yes, tulikuwa naye kwenye mechi ya Dodoma pamoja na Tanzania Prison, lakini jopo la madaktari baada ya kumwasesi akiwa anafanya mazoezi wakasema bado huyu hajakaa sawa sawa, acha tumpe muda ya kuendelea kupumzika zaidi na kupata matibabu zaidi. Kwa hiyo Yakubu naye bado yuko nje na atakuwa nje kwa muda mrefu. Si rahisi kumtegemea kwenye kipindi hiki, na hivyo vile tunaendelea kuwa karibu naye mpaka pale atakapokaa sawa sawa na kurejea kazini.
Sawa, twende sasa kwenye mchezo dhidi ya TRA ambao tunaenda kupiga kesho. Ni mchezo wa aina gani?
Kwanza lazima tutambue wana Simba, ni mechi ngumu tunakwenda kucheza. Pamoja na unjuka wa TRA, kwa maana timu mpya ndio kwanza msimu wao wa kwanza kwa maana TRA. Tabora ilikuwa gepo huko, lakini TRA hii ndio msimu wao wa kwanza. Kwa hiyo ni njuka hawa fresh from school, lakini haiondoi ukweli ya kwamba ni timu ngumu. Ina wachezaji wenye quality nzuri, ina wachezaji bora, ina wachezaji wenye uzoefu na ligi ya Tanzania. Mfano mtu kama Kapama ashazunguka karibia timu nyingi za ligi kuu, Ndanda, Kagera, Simba Sports, sasa hivi yuko TRA. Kwa hiyo ile ni experience ambayo inamsaidia kukabiliana kwenye mechi ngumu kama hizi, pamoja na wachezaji wengine ambao wanaunda timu hiyo, na hapo inatengeneza ugumu mkubwa kwenye mechi yetu ya kesho dhidi ya TRA. Lakini sisi tumejiandaa na tumejiandaa kwenda kupata alama tatu. Bado tupo kwenye mstari sahihi wa kampeni yetu ya Triangle 9. Tayari tumeshaanza Singida, tumechukua alama tatu, tumeshuka hapa Arusha, tunataka kuchukua alama tatu, tutapandisha kwenda Mwanza tukachukua alama tatu, tuwe tumekamilisha hiyo Triangle 9, nyama aendelee kubaki salama. Kwa hiyo mechi ni ngumu, lakini mapambano tunayokwenda kupambana kesho, ubora uzuri ni kwamba sasa hivi Bana Chiko tunao wachezaji wa kuweza kututetea kwa dakika 90. Tunao timu ya kuweza kutupigania. Tunao wachezaji wenye commitment kubwa ya kuipambania Simba yao, na ndio maana hatuna mashaka, tunayo imani kubwa. Nini tena Mungu tunayo matumaini makubwa. Ngoma ikiwa ngumu, Libasi ataamua mchezo. Ngoma ikiwa ngumu, Chama ataamua mchezo. Ngoma ikiwa ngumu, Kagoma ataamua mchezo. Ngoma ikiwa ngumu, Loemba ataamua mchezo. Ngoma ikiwa ngumu, Aura atafanya maajabu. Kwa hiyo tunajivunia timu yetu na hatuna mashaka ya kwamba kesho kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutaondoka na alama tatu.
Kwa kifupi ni kwamba tuna quality ya kucheza na timu yoyote.
Ewa, haleluya.
Lakini sasa semaji, mimi TRA kidogo wananiogopesha kwa sababu wamekuwa na matokeo mazuri hapa nyumbani.
Ni kweli, TRA sio timu mbaya Chiko. Lazima hilo tuliweke sawa sawa. Ni timu nzuri. Na unaposhinda shinda mechi unapata confidence. Mechi yake ya mwisho TRA kampasua timu ngumu Namungo goli 2-0. Ile inakutengenezea kiburi cha mafanikio. Kwa hiyo sio timu nyepesi hata kidogo. Lazima tuzifunge, tuzikaze ili kuweza kupambana na TRA. Na usitegemee mchezo mwepesi hata kidogo. Sio kama watakuja wamepania pania kama walivyokuwa Singida. Wenyewe TRA wanacheza kwa uwezo wao, wanacheza kwa ubora wao, wana hiyo quality ya kushindana na Simba Sports Club. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu, itakuwa ni jiwe, itakuwa ni tough kweli kweli, lakini kwa aina ya wachezaji tuliokuwa nalo, na sasa hivi tuna silaha ya akiba, silaha ya maangamizi, Elie Mpanzu. Akishaingia anaua mechi, jambo linakuwa limeishia hapa.
Sawa, naona mashabiki wengi wamejitokeza katika mchezo huu ambao wamesafiri kutoka sehemu mbalimbali.
Kwanza niwakaribishe wale wote. Unajua tunazunguka nao eh? Tumeanza nao Singida, tukatoka nao, tuko nao hivi sasa Arusha, taondoka nao hapa, tutakwenda nao mpaka Mwanza. Yaani takriban siku 10 Watu wako nje na familia zao. Ni mapenzi makubwa na timu yao, na sisi kusema kweli hatuna cha kuwalipa. Tunachoweza kuwalipa sisi ni alama tatu pekee. Unajua Simba kwa ukubwa wake, hata tukisema tugawane hela kila mtu hatutaweza kugawana na kila mtu akafurahi, lakini kipo kitu kimoja ambacho tunaweza tukagawana wana Simba wote na kila mwana Simba akafurahi. Unajua nini hiyo? Hiyo ni pointi tatu. Yaani tukipata pointi tatu hapa, kila mwana Simba anapata mgao wake kwenye zile pointi tatu na anafurahi pakubwa. Kwa hawa wana Simba ambao wamejitoa kwa hali na mali kutoka Dar es Salaam takriban siku 10 wanazunguka na timu yao, na hapo watu wengine huwa wanawadhihaki kwamba oh, wana kazi na nini na nini. Hayo ni mapenzi yao na Simba yao, na sisi uongozi kusema kweli we really appreciate juhudi zao na tunawaombea waendelee kuipambania Simba yao. Lakini kuna wale ambao wanatoka kaskazini hii, kuna wanaotoka kuanzia Tanga kuja Moshi, Arusha yenyewe hiyo, unakwenda huko Manyara, Karatu, Longido huko mpaka Namanga, wote wanakuja kuishangilia Simba yao, na wenyewe tuwakaribishe. Kesho kama ilivyo ada yetu tunaiteka hii Sheikh Amri Abeid, inakuwa ni nyekundu tupu, tunashangilia mwanzo mwenga, mnyama anaondoka na alama tatu, yena yena.